Hi guys. So hii issue ya wanajeshi kutoka Uganda kuingia kupitia Lake Victoria, like I said, sio habari imetoka kwangu na sina uhakika nayo na sijui kama ina ukweli wowote au haina ukweli wowote, lakini kwenye situation tulionayo vitu kama hivi, yani kila information ni bora kuichukulia serious kuliko kuidharau, alafu baadaye mnakuja kuregret, unajua? Yeah. So kwangu mimi nachokiona anachojaribu kukifanya Samia, mnajua siku zote kwenye haya maandamano, hizi nchi zilizoandamana, wananchi wanakuwa wameandamana kwa muda, unaona. Kwa hiyo nchi inakuwa kwenye confusion, unajua, kwenye ile limbo haieleweki, pale ndo jeshi linapoingiaga. Kwa hiyo jeshi linapoingia kuchukua nchi kivile, linakuwa halijafanya uasi, kwa sababu nchi ilikuwa kwenye matatizo, haieleweki nani rais nani nani, yani nchi iko ndo. Kwa hiyo pale wanaingia wanachukua bila kuasi. Sasa kwa hiyo Samia anachojaribu kufanya ni kuwaondolea wanajeshi ile opportunity ya kwamba nchi ilifika sehemu haieleweki, yani watu wanaandamana haieleweki, yani ovyo ovyo. Kwa hiyo anajaribu kuyaua maandamano pale pale atakapoanza, yani yakianza pap ayamalize pap, ili jeshi sasa likose ile uhalali sasa ya kuchukua nchi. Kwa hiyo anajaribu kuyaua haraka sana, ndio maana anahangaika sasa kuwaleta hawa Waganda, kwa sababu ameshaona jeshi la polisi Tanzania haliko naye, jeshi la wananchi haliko naye, ndio maana anawatafuta hawa sasa ambao watakuja hapa sio ndugu zetu na watakuwa hawana huruma na sisi, unaona. Kwa hiyo huu ni wito kwa jeshi la wananchi Tanzania, msisubiri yani dakika ile ile wananchi wakiingia pale pale ingieni. Akisema mmeasi atajua, sisi tutawasamehe mbele kwa mbele, tumewaruhusu. Okay, atajua yeye na mwanae kama mmeasi mmenini, atajua. Kwa hiyo wananchi pale pale wakitoka ile saa 12, yani nyie saa 12:30 mnaingia mnachukua nchi. Yani wachekini tu wananchi wakiingia tu pale pale, msisubiri mpaka Samia alete wale watu wake kuja kusquash yale maandamano, kwa sababu hiyo ndio plan yani alionayo. Anajaribu kuwaondoleeni nyinyi uhalali wa kuchukua nchi kwa kuyamaliza yale maandamano haraka pale pale. Ndio maana analeta watu sasa kutoka nje kuja kumsaidia. Okay, so lazima wanajeshi wetu pale pale maandamano yakianza pale pale, hapo achaneni na Mkunda. Mkunda yuko na Samia, yani Mkunda yuko na kina Kikwete kule. Yani haelewi kitu kwa sababu naye anapewa.
Ya kama kawaida, hii ni Swahili TV na tunajaribu kudadavua vitu vingi ambavyo vinafanyika nchini Tanzania, nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kulikuwa na habari ambazo zilikuwa posted kwenye mitandao ya kijamii na mwanadada mpambanaji ambaye anajulikana kama Mange Kimambi. Sasa Mange Kimambi aliweka posti fulani kwenye mitandao ya kijamii akijaribu kusema kuwa wanajeshi wa Jeshi la Wananchi Tanzania, tafadhali someni hii na muichukulie kwa uzito wake, hata kama hatuna uhakika wala ushahidi, better safe than sorry. Sasa akaendelea kusema hii ni taarifa imetolewa na huyu jamaa ambaye ni Mganda huko Twitter, na huyo sio mtu mjinga mjinga, ni mtu anayejielewa, so hawezi kuandika hivi for nothing. Sasa jamaa huyu alikuwa ameweka chapisho kwenye mitandao ya kijamii akijaribu kusema kuwa kuna baadhi ya wanajeshi kutoka nchini Uganda ambao wameingia nchini Tanzania kupitia ziwa Victoria na wametumia boti. Sasa alikuwa anajaribu kusema ya kuwa Mama Samia Suluhu Hassan anapata usaidizi kutoka kwa hao wanajeshi ambao watamfaidi zaidi pale ambapo vijana wa majenzis watakavyojaribu kuleta vurugu mechi ama maandamano nchini Tanzania. Sasa jamaa huyu alikuwa anasema kuwa Mama Samia Suluhu Hassan ana imani na wanajeshi wake na ndio kwa maana ameitisha usaidizi kutoka nchi jirani ya Uganda, at least asaidiwe na wanajeshi waje nchini Tanzania ndio angalau apate kuwadhibiti vijana ambao wanatarajiwa kuandamana tarehe 29 mwezi wa 10. Sasa ni maandamano ambayo inatarajiwa kufanyika ndiyo nchini Tanzania, na kuna baadhi ya wananchi ambao wanajihisi ya kuwa Mambo hayako sawa zaidi. Sasa kuna video moja ambayo imefanywa na Mange Kimambi. Mange anajaribu kuongelelea habari hizi. Yeye anasema kuwa ndio hajathibitisha kama ni ukweli au ni urongo, lakini anasema ya kuwa ni nzuri kuchukua tahadhari kabla ya hatari, to better to be safe than to be sorry, yani ile hali ya kukua na amani kushinda kuomba msamaha baadaye baada ya vitu kuvurugika. Sasa amefanya video hii kwenye mitandao ya kijamii usiku huu, anaongelelea ishu nzima na ile ishu ya Nkunda kuongea na rais wa Uganda, yeye pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan kuitisha usaidizi kutoka kwa wanajeshi kutoka nchini Uganda. Sasa kwenye hii posti Mange Kimambi ameandika akasema, hii video waonyeshwe wanajeshi wote wa jeshi la wananchi nchini Tanzania. Sisi wananchi tunaandamana kwa amani. Sasa Mange Kimambi amekuwa akipeana hamasa babu kubwa kwa vijana nchini Tanzania wahakikisha kuwa wamehusika kwenye maandamano na kuonyesha ghadhabu zao kwa viongozi ambao baadhi yao ama tuseme wote wamejitia hamnazo kutokana na vitu ambavyo vinawakwaza Watanzania. Sasa kuna baadhi ya wale ambao wamedondosha posti zao kwenye hii comment ambayo Mange Kimambi ameweka, yani wamecomment kwenye hii posti ya Mange Kimambi, hii video ambayo ameifanya ya dakika kadhaa. Sasa kuna huyu ambaye anajulikana kama Andy_UNDZ anasema safari hii hata afanye nini hawezi fanikiwa, yani aachie ngazi tu na tutapatia Watanzania tunachokitaka, la sivyo Mungu atazidi kumuumbua zaidi. Mshahara wa dhambi ni mauti, hata isipokuwa mauti ya mwili basi ya roho. Alafu YB Mustang amesema kama Muganda yupo na Samia, sisi Kenya tupo na wananchi wa Tanzania. Alafu mwingine anajulikana kama DR Lisa 66 anasema yani wapo radhi wafanye chochote ili waendelee kututawala. Mange Kimambi akamjibu akamwambia chezea madini wanayochimba wamwachie nani? Alafu huyu anajulikana kama Gwajima Session anasema bado hatuogopi, akaweka emoji kadhaa za fire hapo. Mwingine anajulikana kama Samia Bashimbo anasema akili nyingi sana huyu dada, alafu akaweka emoji ya fire. Akaendelea kusema hivi, I'm not from Tanzania but this lady yupo smart sana, zingatieni maneno yake. Alafu huyu anajulikana kama Steve 3 anasema wajua wenyewe, kikubwa tutoke kwa wingi tu. Alafu it's Zizo 114 anasema hata kama ni ufisadi ila huyu mama ni zaidi ya shetani, akaweka mkono ambao umenyoshwa pale. Alafu wote tutakufa, anasema Makombolelo fact button. Dalali Dario Mwanza anasema da. YB Matsanga anasema I'm from Kenya, I will be there Dar es Salaam, akaweka fire. Alafu Sama Lentiv anasema unatupambania sana, Mungu akulinde sana Mange, akanyosha mikono juu. It's Justin akasema hatuna pesa za kununua uoga. Official Rose ni anasema huyu mama mbona anatumia nguvu sana kisa uongozi. Official Rose ni tena akaendelea kusema hivi, hii ni hatari, mtu mpaka akodi wanajeshi nchini nchi jirani kisa kufunga mdomo wananchi. Huyu mama ni hatari zaidi ya dikteta huyu, anaonekana akipewa nchi ataikatalia hata baada ya miaka yake kuisha. Kwa hiyo ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa kwenye timeline ya mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi. Ikumbukwe ya kuwa hapo mwanzoni Mange Kimambi alikuwa ameposti picha na ikafuatanishwa na caption ambayo aliweka. Anasema kuna jamaa fulani ambaye ni raia wa Uganda anajulikana kama Kakwenza Rukirabashaija ambaye yuko katika mtandao wa Twitter. Kitambo alikuwa anaita Twitter, wakati huu anaita X. Sasa jamaa huyu alisema last night UPDF soldiers crossed to Tanzania through Lake Victoria by several boats. They were under command of Lieutenant Colonel Nsaju. They are there to help Samia Suluhu unleash violence against Tanzanian youths who are threatening to riot. She doesn't trust her army. They will follow her order. So despot Kaguta Museveni offered to help, like he helped despot William Ruto to win an election and abduct people.
Every abduction that happens in Tanzania and Kenya is by UPDF mercenaries. Sasa huyu anasema kuwa jana usiku wanajeshi wa UPDF, Uganda People Defense Force, walivuka ziwa Victoria kwa kutumia boti kadhaa na kufika nchini Tanzania wakiongozwa na Luteni Kanali ambaye anajulikana kama Nsaju. Sasa wanasema kuwa hao wanajeshi lengo lao kuu wako nchini Tanzania kumsaidia Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuwadhibiti vijana ambao wanatarajiwa kuandamana tarehe 29 mwezi wa 10. Sasa jamaa akaongeza kusema kuwa Mama Samia Suluhu Hassan hawaamini wanajeshi wake, na ndio kwa maana akaomba usaidizi kutoka nchi jirani kwa Rais Yoweri Kaguta Museveni ambaye pia wakati fulani aliwahi msaidia Rais William Ruto kushinda uchaguzi na kuwateka watu. Sasa anasema ile hali ya watu kutekwa ama ile hali ya watu kutekwa nchini Kenya na Tanzania inafanywa na mamluki wanajeshi kutoka nchini Uganda. Sasa ni chapisho ambalo limefanywa na jamaa huyu, anaaminika ni raia wa Uganda, anajaribu kuongelelea hii ishu nzima. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vilevile kushare na kucomment hapo chini, na angalau tupate kujua unajihisije kutokana na hali hii. Tunajaribu kufuatilia kwa karibu zaidi na angalau tupate kujua hali halisi na vile vikorombwezo vyote na vitu vyote ambavyo vinafanyika nyuma ya pazia tutafichua. Ni Swahili TV, usisahau kusubscribe, kulike na vilevile kusubscribe.